Wow, naitwa Osdab Double Suchi Mtumbaya, askari moja kutoka Bongo Trendini. Oya, niliamshe gorofa linawaka moto leo. Unapata ile happy birthday ilopostiwa postiwa sana, yule dada yetu kipenzi Video Vixen, yule mke wa naniliu, so mke kumbe huku wanangu balaa zito ndo tunafika hivi, lakini sijui kuna nani huko. Nafika ndani alafu kaa na mimi hapo hapo ndani ya Bongo Trend TV, ujue huko juu huko nyumba inaungua, gorofa liungui. Mambo yanakuwa hivi sasa wanangu, mambo nyumba gorofa tunateketeza, gorofa dogo baba. Je, huko Moni yupo? Najiuliza, Gigi yupo? Najiuliza tena, hivi Moni yupo? Tutaona mengi mwaka huu.
Ni birthday ya Official Nai, kwa wanaomjua Official Nai.
Mnyama mkali.
Nai Official, mnyama mkali, mnyama mmoja.
Wote wote.
So tutakata keki kusherehekea, tutakula, tutakunywa vinywaji vya kutosha, vyakula vya kutosha jamani. She's here as you can see. Happy birthday.
Yeah.
So tena kumwambia happy birthday and then tutakata keki, si ndio?
Thank you.
So happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nai.
Happy birthday, dear Nai.
Yoyote zote, kata zote.
Happy birthday to you.
Kata zote.
How old are you now?
21.
How old are you now?
22.
Happy birthday, dear Nai.
Happy birthday.
Vayo kuimba. Nakubali.
Nakubali, nakubali.
Jamani,
Naona keki kama tamu.
Jambo imeishia hapo eh?
Pita na hapa.
Jambo kama jambo.
Pita na hapo. Yes.
Sugar ya kwenda.
Kwa utaita watu wako tayarisha.
3, Okay.
Kwa majina.
Best of all. Mama Sita. You know Mama Sita?
Yeah, already know.
Mama Sita, come. Come to eat. Thank you for the gifts. I love you so much. Nimekulisha sahau, sio sawa. Weka buku. For the next weekend au first people, next people.
Next person.
Kiingereza jamani, mtihani kidogo.
Next person.
Next person.
Next person.
Thank you, babe, for the gift. And for the next thing, my baby wa Chuga ni yani. You are welcome. Yaani sasa sogea huku jamani.
Geuka hivi sasa.
Awote wewe. Huyu ni mrembo from kama mnavyoona meno yake jamani. Sina haja ya kuelezea.
Hii inatoka hivi.
And shemeji yangu simuoni.
Si hivyo tu.
Abu kama sister yake. You're welcome.
Sister yake.
Mambo ya Chuga ni yani haya jamani.
Tambuani shemeji kwa nani?
Haya. Angel.
Mpishi kule.
Shemeji.
Wote.
Nakuja kama katari. Shemeji yangu, karibu. Angel, hey, sorry. Angel, ibidi ule na mume wako jamani.
Wewe, huyu ni shemeji.
Sasa ndo shemeji, si ndo mume jamani.
Ah, lakini ndio humo humo tunaishi nao.
Nakatana tena.
Kijana. Kijana.
Sisi mji mna keki bana.
Nafikiri
Tawapiga. Au je?
natosha. Watu hawakuwa wengi pia. Okay, Abu njoo. Huyu kijana anafanya sana kazi, ekaeka za hapa na pale. So hata nikisikia kiu usiku wa manane nataka maji ya kunywa. Yeye yani yule kule anakuwa fast.
Abu anakuwa.
Na huyu anaitwa Abu, ndio wake Kids pia
Na huyu nani sasa?
Chawa.
tuko naye na hii beauty salon.
So chawa. Si chawa.
Alaba wanaye beauty, si ndio? Wa ofisini kwake.
Eh, eh. Chawa namba moja.
Lakini huyu ni ana talent, ni lock dreads, yuko pale na beauty. Hivyo, we here.
Njoo na wewe shemeji.
Mle keki shemeji.
Mkuda Mbeya.
Tatizo hiyo. Tatizo.
Off camera mama. Hiyo.
Mdomo ule kama samaki chuchunge mbichi.
Samaki mkunje angalia mbichi.
Aya jamani, mwingine ambaye hajala, okay, birthday yetu haikuwa na watu wengi sana.
Na makameramani nao behind.
Makameramani tawalisha wakishamaliza. So watu ambao umekaribia hapa nashukuru sana kwa kuja, nawapenda sana.
Kitambo moto.
Birthday yetu ilikuwa tu ni it's all about
Hii ni nyingi sana hii.
Nine, beautiful age.
kuenjoy, yeah, kidogo tu, sio lazima mfanye mapari makubwa hivyo.
Oya, tunakwenda kwenye mziki pamoja.
So nawashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuongeza new age hivyo.
Ya, tatizo ile ile. How old are you now?
Birthday.
Watu wanauliza huku.
Miaka 40, ana miaka 40 sasa hivi.
Official night.
Yeah.
How old are you now?
How old are you?
Eh?
How old are you now?
How old are you?
Oda sikuzitoa. Ila tu yani nililetewa keki.
Una miaka mingapi?
Nani? Mimi.
Tuambie ukweli.
Kiukweli mimi niwaambie ukweli, mimi na miaka naenda 22.
30.
Na shemeji hata hujamuona yuko hapa.
Nai, mambo shwari kabisa.
Poa, niambie. Fresh. Kinyamwezi kaka.
Mtoto kazaliwa kavaa kofia, miwani, mtoto kapendeza,
Au awote wewe. Awote wewe.
mtoto moto, mtoto mikeki yote ile, miwili miwili.
Awote. Balaa. Balaa balaa.
Mtoto tumefika kwanza, tukafikia kwenye naniliu.
Awote.
Mtoto afikisha miaka mingapi?
22, 2022, 22.
Eh?
22.
Nai huyo miaka 22.
Yeah, of course.
Panga zote za mjini.
Ah, mbanga nimeanza lini ndugu yangu?
Eh?
Mimi 22 bro.
Kabisa. Yaani haipinduki.
Haikatai, haikatox.
Wewe hatari. Wewe kwenye tamasha la juzi ile la Wasafi ulipendeza.
Eh, mimi si mnyama kaka.
Wewe ulinyuka.
Lazima.
Alafu siku hizi upo peke yako peke yako tu.
Sitaki marafiki bro.
Eh?
Sitaki watu marafiki miausho.
Hatari. Hata basi hata shemeji akusindikize.
Na kusindikize wewe.
Hivi kwa nini mapenzi ya kistaa hayadumu eti Nai?
Ah, mimi sijui. Mapenzi wanaume si waongo tu bro.
Eh?
Wanaume si wanazingua kwa kawaida. Wanawake wanazingua, wanaume wanazingua, so huwezi kujaji mapenzi ya mtu kwani wameachana, ila ni maisha.
So wanachangia. Mnaachana.
Sijakwambia mimi, nakwambia wewe umeulizaje.
Eh? Nimeuliza hivi, kwa nini mapenzi ya wasanii au macelebrity wetu hayadumu?
Hayadumu kwa sababu hayadumu sasa. Kama hajadumu utalazimisha adumu.
Kitu gani mnapoyumba?
Nani sasa?
Nyinyi macelebrity.
Manini?
Nyinyi mastaa wetu.
Mimi sijajua hapo sasa bro. Mimi sijajua hapo, sijaelewa.
Mwenye penzi lako linadumu.
Wewe anaongelea sana mapenzi kaka, umetendwa au umeachwa au umepata mchumba mpya?
Hakuna loko penzi yako mwenyewe umekuwa mnyonge maskini.
Sipo mnyonge, nimechoka nataka kulala.
Hata bibi angekuwepo ungemlishalisha keki.
Bado sijazaa.
Sikarudi jana na ndege yule. Jana juzi, jana.
Sijajua.
Mahaba haya. Mwenyewe unampenda japo anazingua.
Umekuwa miayusho siku hizi.
Amekuwa miayusho.
Wewe umekuwa miayusho siku hizi.
Acha we. Ah, Nai huyo mwenyewe mwenye uzuri wake mjini.
Mnyama mkali.
Kabisa.
Na wote.
Mwenyewe unajitoaga kwenye birthday za mashoga. Unapikaga mwenyewe. Unachangamka.
Inaitwa mwanaukome kaka.
Inaitwaje hiyo?
Mwanaukome.
We. Hivi sikarudi Kenya yule?
Sijajua, ungemuuliza.
Rudi bwana. Kwa atakuja jamani.
Alinipigia akaniambia atakuja, so siwezi kumjudge. Ila fresh tu kinyamwezi kwa sababu mimi sikuwa na mpango wa kufanya birthday party. Nilikuwa kwanza hii sio birthday party. Hii nimekaa, nimeenjoy na watu kadhaa hata wafiki 10.
Nimetaka kukaa mwenyewe. Kwanza nilikuwa nataka nikae mwenyewe, I don't need anyone, lakini hamna binadamu wa hivyo. So sometimes watu wataka kukuletea keki, so unawakaribisha. Ila nilikuwa nahitaji kuwa mwenyewe. Si umeelewa?
Utaka kutoka na mashoga yako wa karibu.
Sina mashoga kaka.
Eh? Naye huyo.
Ndio huyo huyo bro.
Huyo huyo naye.
Mnyama.
Kabisa. Anafanya tu mjini wajulikane afu wanamtenda.
Kawaida tu.
Rafiki wabaya eh?
Wewe hujasikia ameimba nyimbo. Mashoga marafiki, marafiki wabaya.
Wanakufanya punda.
Wewe mimi siwezi kuwa punda, mimi na maisha yangu. Au mashoga wengine hawana hata cha msingi chochote. Mimi na biashara zangu na mambo yangu kibao yanafanya ya msingi.
Kwa
Kwa hiyo mimi siwezi kuwa punda bro. Rekebisha kauli yako.
Kwa Gigy ulikuwa kwenye sherehe hajakualika nakwambia.
Kuwa punda aliniomba nikawa hana mtu yoyote kwa sababu watu wote walimtenga kwenye birthday yake, so hivyo. Kwa hiyo siwezi kuongelea yeye hajaja kwenye birthday yangu kwa sababu sio lazima yani. Kwani yeye ni nani mpaka lazima aje kuja? Mama yangu mwenyewe hajaja kwenye birthday yangu. Ndo lazima iwe gift Gigy.
Nashoga kindakindaki. Nakwambia jitoe nikutoe.
Mimi sina ushoga wa kujitoa na mtu. Mambo yangu mimi mwenyewe sijatoka nianze kujitoa kwa mtu. Ilikuwa kawaida tu, sema watu ndo wanapenda kukuza mambo. Birthday yake hakuna aloenda demu yoyote, nilikuwa mimi. Kwa hata asipokuja kwenye birthday yangu mimi kawaida tu, yani I don't mind, lakini ameniwish, amenipigia simu, kaniwish, kanitakia heri ya maisha mema na kaniambia akipata nafasi atakuja. Sasa huwezi kumhukumu mtu why hujaja, why hujaja.
Kuishi kwenye simu.
Of course.
Japo post naye ipo busy.
Sasa wewe mtu, kwani mimi nilimpost birthday yake? Sikumposti. Watu wana followers milioni huko, sio kila lazima upost kwani birthday, kwani lazima kupost birthday ya mtu? Sio lazima bro.
Kabisa. Unaachana nayo.
Sio lazima. Yaani kupost birthday ndo nini? Haina maana hata kama mtu ukipost, yani kawaida, yani labda kama ni mtu ambaye yani mtu wa kindakindaki.
Kwani eti ukigombana na mtu wako, kwani kuna ulazima eti birthday yako asikuposti?
Hapo ndo sijajua.
Eh?
Sijajua hapo ndo sijaelewa.
Kabisa. Alafu mpenzi wako wa siku nyingi ashinda kukuposti eti japo mmegombana hata kibesti besti. Sasa mtu kama wewe unamwambiaje?
Sijajua bro. Sasa mimi kwani mimi lazima nadhani naomba kupostiwa? Nikijiposti tu mwenyewe, like kama unavyoona, followers kama unavyowaona, comment kama unavyoziona. Hata nisipopost natumiwa message nakupenda we mzuri, nakukubali dada Nai, visichana kibao, watu kibao, so natuma message, dada Nai nakupenda, unaniinspire.
Nani wana?
Licha ya hivyo ndatumiwa message, tunataka kufika ofisini. Hata nisipojiposti mimi, nikiposti kazi yangu inatosha bro. Mimi si kupostiwa.
Eh? Kabisa. Kitu gani kipya mzee mwenzi sasa tunauanza huu? Mtoto amekuwa mpya, mtoto tena mtoto amekuwa moto. Kitu gani kipya?
Tu watu wa get ready, mambo mengi, mimi na vitu vingi. Alafu mimi mfanya biashara, si unajua. So vitu vingi bro.
Tunaumaliza kitu gani unajutia sana?
Hamna mimi nachojutia, kila nachokifanya kwangu sio sahihi. Alafu mimi ni mtu ambaye hata kama sasa hivi ukanikwaza, siwezi imepita labda siku mbili tatu nikawa nawaza da hivi ulinikwaza da hivi sijui nini na nini, yani siwazi, I don't mind. Sio, unanielewa?
Kwa nini naye kiasi na mashoga wapya?
Mimi sina mashoga bro, wala sina mashoga. Na shoga gani? Hebu taja mashoga zangu watatu.
Miss Buza Entertainment.
Afu mbona mnaniongelea watu ajabu? Miss Buza ndo nani? Mnaniongelea watu ajabu? Mimi nina ushoga na mtoto mdogo kama yule. Mimi siwezi kuwa na ushoga naye. Yule alikuwa kama mdogo wangu. Ndio maana nimemsupport, sio shoga yangu. Rekebisha kauli yako.
Eh? Wewe unasema ulimpeleka kwa nani yule Msafi nani unaitwa na Msafi nani huyo? Q-boy Msafi. Wewe ndo dada yake mwenyewe.
Sio tu kwa Q-boy Msafi. Kwanza sitaki kumzungumzia babu, vipi usinizungumzie mimi watu ambao wasiwaelewi.
Eh?
Usinizungumzie watu ambao sielewi yani.
Tikisa kapata hela akakusaliti.
Pata hela kapata hela gani? Ana hela gani sasa?
Nisikia kafungua duka tikisa kakusaliti la nguo.
Yaani kufungua duka gani? Duka la nguo lina thamani ya milioni ngapi? Alafu msinitajie watu wa ajabu. Miss Buza ni kitu cha ajabu, msinitajie si Miss Buza si Beyonce wa Buza. Msinitajie vitu vya ajabu. Alishakuwepo, nimemsapoti alipoishia, ameona sawa, kapita hivi na mimi napita hivi. I don't deal with this watoto wadogo wadogo bro.
Eh?
Oya, unanikata unajua eh.
Kiboi si utaka kumpasua, ambia Kiboi, mimi mdogo wangu si nimemleta mwenyewe. Nakwambia, kwani kanifanyia hilo hii kweli mdogo unamkataa mdogo wako moyoni.
Oya, kwetu tumezaliwa wanne na dada zangu wawili, mimi mdogo wangu ni mmoja tu yuko shule. Si unanielewa Kiswahili? Unanikata.
Nai huyo. Nai wa kindakindaki mwenyewe. Official Nai. Mwenye followers wake mjini.
Leo ukiona watu wana followers, mimi nitatoka. Watu wana followers babu, mimi nina followers sasa.
Sexy mwenyewe. Pati tu zote za mjini kahusika, akosi kadi. Pati zote za mjini. Sije kukuona umekosa.
Pati zipi? Pati gani?
Pati zote kubwa.
Zipi kama zipi?
Kama za Jux, za kina Diamond, za kina Konde Boy. Hapo sasa. Wewe mkubwa wewe.
Si kawaida, vitu vya kawaida hivyo.
Wewe mtu mzito.
Hamna, mimi sio mtu mzito. Watu wazito wenye kilo 2000 huko ndo watu wazito.
Wacha wewe. Kabisa. Wewe penzi haya unaweza ukadanga, lakini kuna mmoja eti anza akakushika moyo katika watu wote.
Anaidanga nani babu?
Nimekuuliza Nai.
Sasa mimi huwezi kuniuliza mambo ya kudanga, mimi sio mdangaji, waulize wadangaji.
Sio kuna wanaume wengi lakini kuna mmoja tu akayupo moyoni na kwambia nafurukuta moyo. Eti kweli? Mimi nasikia tu.
Juu waulize ambao wako na hayo mambo, mimi sina mambo hayo.
Nasikia hata kukutesa, unaona nuna siku ya pili siku ya tatu mmerudiana. Aibu yetu sisi wa Mbeya.
Sijajua hapo, waulize wenyewe. Sijui babu, waulize wenye nini?
Wenyewe kina nani hao?
Wa wenye mapenzi.
Wewe una mapenzi.
Bwana zao. Sasa mbona unanifanyia hivyo?
Hivi yule dogo lompiga likuaje yule?
Sijampiga mtu mimi. Zamani ndo nilikuwa napiga watu.
Oh, nimetoka naye toka miaka hiyo. Na ukasema sikubali, nakwambia. Hivi ilivyokuwaje hivi si alikuchukulia Labi yule, kesi ilishaje ile?
Hamna mtu ambaye amewahi kunichukulia Rabii bro. Si unanielewa? Hamna mtu ambaye amewahi kunichukulia Rabii. Wala sina tabia za ugomvi. Ukinizingua na kuzingua, pita hivi nipite hivi. Sijawahi kuchukuliwa Rabii popote.
Kwa kuna dogo mmoja anituambiaje bwana yule ni dada yangu yule tulimpeleka Gagigi polisi. Nani mlimpeleka polisi kisa? Ila zamani zamani kidogo. Hivi ilikuwaje?
Asa huyo mtoto anayekuambia hizo stori zake za kipuuzi, nikikutana naye nitamfumua, mwambie asiniongelee, sijui unachoongelea nini.
Kwa nini unamjua?
Yule mnavokaa unaongea na watoto wadogo wadogo, ndakuja kumfumua, mwambie kabisa.
Niambia ugomvi umeacha.
Zangu zinanitosha mwenyewe.
Niambia ugomvi umeacha wewe.
Ndo nakueleza. Au anakueleza habari za kijinga, unakuja kuongea mbele ya kamera, unaniambia habari kama hizo za watoto wapumbavu, ndakuja nije niwafumue, wape maelekezo.
Alafu umegusa wadogo wengi jamani, una wadogo wengi wao wanakupenda wenyewe, wanakusifiaga hata kwenye interview.
Nishakwambia babu, mdogo wangu mmoja tu yuko shule, utamuona akitoka shule atakuja mjini.
Wa kike wa kiume.
Wa kike.
Wewe kwani wewe shemeji nijiandae.
Kama una vigezo.
Vigezo vipi sasa? Hem, niambie hivyo vigezo au wenzangu nyuma wajipange.
Mdogo wangu bado mdogo.
Tuambie sasa hivyo vigezo tuvipange.
Mdogo wangu bado mdogo, kausha.
Sasa vigezo hata kwako na usikute ndio vigezo ambavyo unavyovipenda, wadau wajipapatue huko, wajimu waingie, wa kuimba hip hop waimbe. Hapo naye mtu ambie mzee.
Kausha baba. Asanteni kwa support yenu, nawapenda sana and you know that. Hivyo.
Mtu leo imenyuma.
Mmekuma nini?
Mbona Gigy ni wewe acha. Yaani ulivaa dela ukaanza kupika hapa jamani, Gigy leo simuone.
Mje aje kwani lazima jamani? Aje kwenye birthday lazima, mamangu mwenyewe ajaje.
Naongelea Gigy.
Ndo nakwambia sio lazima. Mamangu mwenyewe ajaje, alonizaa ajaje. Hii ndo nianze kung'ang'ania watu waje kwenye birthday yangu. Kwanza nimesema birthday yangu nimeifanya, sikuwa nataka kufanya birthday, nilikuwa nataka nilale.